Kwa mujibu tu wa kanuni ile ya 37 ya kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka 2018, ambayo inaielekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuvipatia vyama vya siasa nakala ya daftari kwa ajili ya utambuzi wa wapiga kura wanaoingia katika kituo cha kupigia kura. Kwa sababu linakuwepo hili daftari na tumesha reprint hili daftari na limeshasafirishwa, litakuwa kwenye kila kituo, na mtu anayekwenda pale lazima aende na kadi yake. Akifika watamuona kadi yake, namba yake ya kadi, alafu wanamtiki. Na mtu akienda pale na kitambulisho ambacho sio chake atagundulika tu. Kwa hiyo kama kuna watu tumekuwa tukisikia vitambulisho vinakusanywa, wanajaribu kutaka kufeki, sisi tunalo daftari ambayo ndio itakuwa controlling version yetu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kupiga kura ambaye sio. Na kama kuna mtu atakuwa amefoji kadi atapatikana na atashughulikiwa. Aidha, orodha ya vituo vya kupigia kura pia imetolewa tayari kwa vyama vya siasa ili kuviwezesha vyama kuwasilisha orodha ya majina ya mawakala watakaopangwa katika vituo hivyo siku ya kupiga kura.